Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.
Bila kujali chama chako, bila kujali itikadi, wote mikono juu, wote mikono juu, ndio salamu zetu. Na Mafia mmetisha, baadhi mnanyosha mikono miwili, mikono juu Mafia. Salamu zetu mmeambiwa, tukisema ACT Wazalendo mnajibu taifa kwanza, leo na kesho. ACT Wazalendo bado. ACT Wazalendo. Tukisema taifa la wote mnajibu maslahi ya wote. Taifa la wote, taifa la wote. Tukisema shusha tanga mnajibu pandisha tanga. Shusha tanga, shusha tanga. Tukisema safari mnajibu inaendelea. Safari, safari. ACT Wazalendo, taifa la wote, shusha tanga. Asanteni sana. Hapo mnakuwa mmejitendea haki. Ndugu zangu, kwa majina ninaitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu katika chama cha ACT Wazalendo, kama mlivyoelezwa, mimi ndiye katibu mkuu, sio katibu wa tawi, sio katibu wa kata, sio katibu wa jimbo, sio katibu wa mkoa, sio katibu wa bara, sio katibu wa Zanzibar peke yake, katibu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa chama cha ACT Wazalendo leo ndani ya Mafia. Na mimi ndugu zangu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu, amenipa sifa mbili ninazojivunia sana. Sifa ya kwanza, mimi Ado Shaibu Ado ndiye katibu mkuu kijana kuliko makatibu wa vyama vyote vyenye wabunge na madiwani hapa Tanzania. Mimi ndio kijana zaidi. Hiyo maana yake nini kwa vijana wenzangu? Hiyo maana yake vijana wa Mafia ni lazima mjue chama hiki kinawaheshimu, kinawajali, kinawathamini vijana. Kwa lugha yetu ya kiujana ujana, ACT Wazalendo ni chama la wana. Hilo la kwanza ninajivunia sana. La pili ninalojivunia sana, mimi ni katibu mkuu wa chama kinachokuwa kwa kasi zaidi kuliko vyama vyote vya siasa nchini Tanzania. ACT Wazalendo ni chama kilichosajiliwa na kupata usajili wa kudumu tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2014. Ndio chama cha mwisho kusajiliwa, lakini spidi yake ya kukua ni spidi ya kasi sana. Mwaka 2015 tulishiriki uchaguzi mkuu kwa mara ya kwanza, na matokeo ya urais na matokeo ya ubunge na udiwani yalionyesha kwamba ACT Wazalendo kikiwa na mwaka mmoja peke yake kilishika namba 4 katika vyama vya siasa nchini Tanzania, kikitanguliwa na wale wezi wa kura CCM, akafuata Chadema, wakafuata chama kile ambacho hapa Mafia mlikipa heshima kubwa, chama cha wananchi CUF. Mwaka 2019 Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF akiungwa mkono na wenzake wakiwemo kipenzi chenu Mama Riziki Shahari Ngwali, wakajiunga na chama cha ACT.
Wazalendo, na kasi yetu ikaongezeka kuwa kubwa zaidi. Uchaguzi wa mwaka 2020 kama ungekuwa uchaguzi huru wa haki na wa kuaminika, ACT Wazalendo ingepata matokeo mazuri sana. Lakini hata hayo matokeo ambayo ACT Wazalendo hatukubaliani nayo yanaonesha moto wa ACT Wazalendo ni moto wa kuotea mbali. Kule Zanzibar matokeo hayo ambayo hatuyakubali yanaonesha chama cha ACT Wazalendo eti ndiyo chama cha pili kwa ukubwa. Sisi tunakataa. Kwa Zanzibar ACT Wazalendo sio chama cha pili kwa ukubwa, ni chama cha kwanza kwa ukubwa upande wa Zanzibar. Na hapa bara kwenye maeneo mengi inaonyesha kwamba ACT Wazalendo inakuja kwa kasi sana, na matokeo rasmi ya udiwani pamoja na wabunge, ukihesabu kura huwezi kuvitaja vyama viwili au vitatu kwa ukubwa usikikute chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninayasema haya yote kuwaambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa ACT Wazalendo, mnapaswa kutembea kifua mbele, kwa sababu chama chenu cha ACT Wazalendo ni chama kinachokuwa kwa kasi kubwa sana Tanzania. Na leo nimekuja Mafia kwa ujumbe mmoja tu, na nawaomba sana wanachama wa ACT Wazalendo na wapenzi wa ACT Wazalendo na mashabiki zetu hapa Mafia wajue kwamba leo tunatangaza tamko rasmi. Chama cha ACT Wazalendo hapa Mafia kinapaswa kuwa chama namba moja. Hatutaki namba mbili, hatutaki namba tatu, tunataka kuwa chama namba moja katika siasa za Mafia. Na mimi ninawaahidi tutawashikeni mkono. Leo nimekuja kuleta mvua za rasharasha. Muda mchache ujao, si zaidi ya wiki mbili tatu, tutaleta kimbunga kikubwa sana cha kisiasa hapa Mafia. Nimeshawaambia viongozi kwenye kikao cha ndani kwamba leo tunakuja kutoa tamko tu, lakini baada ya wiki mbili tatu tutaanzisha operesheni kubwa sana ya mikutano ya hadhara, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, usiku na mchana, afe kipa afe beki, lazima ACT Wazalendo iwe namba moja Mafia. Na viongozi wameniomba kwamba wanataka operesheni hiyo iongozwe na makamu mwenyekiti wa chama chetu ndugu Isiaka Rashid Mchinjita, na nimeongea naye, yuko tayari kuja kupiga kambi hata kwa wiki moja, tuibadili Mafia mzima iwe ya zambarau. Sasa ndugu zangu, mimi hali ya Mafia ninavyoiona, ninaona wana Mafia wamepuuzwa sana, lakini wanachokihitaji ni chombo kitachowaongoza kwenye mapambano ya kuikataa CCM. Wanachohitaji ni chombo kitachowaongoza kwenye ujasiri mkubwa sana na bila uoga kiweze kuishikisha adabu CCM. Mimi ninajua Hapa Mafia, mtaji wa CCM ni hofu, mtaji wa CCM ni woga wa wananchi. CCM inawatisheni, CCM inawaogopesheni, CCM inajua ikiwatisheni mkaogopa itafanya mambo yake ya wizi wa rasilimali za hapa Mafia bila wasiwasi wote. Sasa leo ninasimama mbele yenu wana Mafia kuwaeleza kwamba sisi ACT Wazalendo tumeamua kuondosha ule mtaji wa CCM wa woga, na mimi leo nitaanzisha hayo mapambano. Wizi wao wanaofanya, dhuluma yao wanayoifanya, leo tutawachana live hadharani, wajue hatuwaogopi.
Aminia DJs Kiboko ya madini.
Na hii dozi ninayoanza kuitoa mimi, hii ni dozi ya kuanzia. Akija makamo mwenyekiti ndugu Mchinjita atawachapa dozi nyingine kali sana. Alafu asizani huo utakuwa mwisho wa dozi. Akitoka ndugu Mchinjita, tumekubaliana waje viongozi wengine wa kitaifa, ikiwezekana aje kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe apige dozi ya tatu. Kama siyo yeye, aje kiongozi wa chama ndugu Doro Sem. Tumekubaliana na funga kazi tuliyokubaliana, tunataka kwa sababu wao wanadhani nyinyi ni wanyonge, hawajui kwamba chama hiki cha ACT Wazalendo kimetoa makamu wa kwanza wa rais kule Zanzibar. Tunataka funga kazi ije kwa ving'ola vya mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aje ndani ya Mafia, ili wale wanawanyanyasa wajue kwamba ngoma ya ACT Wazalendo sio ngoma ya kitoto. Nyinyi munapo pa kushtakia, nyinyi munao watetezi. Ombi langu kwa wananchi wa Mafia, kwa vile sisi tumetangaza vita dhidi ya wezi wa rasilimali za Mafia, sisi tumetangaza vita dhidi ya wezi wa ardhi ya watu wa Mafia, sisi tumetangaza vita dhidi ya wale wanaopiga fedha zenu kwenye huduma za kijamii, kwenye usafiri, kwenye zahanati, kwenye mashule, kwenye kila eneo, kwenye uvuvi, kwenye kilimo. Tunawaomba na nyinyi msimame imara, msiwe na woga. Hilo ndio ombi langu. Kama umenyanyasika polisi, tutafute. Sisi hatuogopi. Mimi ndugu yenu Ado Shaibu Ado, rekodi ya tatu niliyoiweka ukiacha zile mbili, mimi ndiye Mtanzania wa kwanza kumshitaki rais aliye madarakani mahakamani, sio kumshitaki mwenyekiti wa kijiji au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Tangu tupate uhuru, mimi ndiye Mtanzania wa kwanza kumpeleka mahakamani, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais aliye madarakani. Tena rais mwenyewe, sio Rais Mwinyi mzee wa Luksa au Rais Kikwete mzee wa hali mpya. Rais mwenyewe AKA zake alizokuwa anapenda kujiita, anajiita chuma, anajiita jiwe, Rais John Pombe Magufuli. Mimi nilifungua kesi dhidi yake. Nguvu zile ambazo tulijiamini tukamshtaki Magufuli, sasa tunazihamishia Mafia. Tutamshitaki kila anayewaibia watu wa Mafia. Unyonge sasa basi. Mimi nitasimama mstari wa mbele kwa kushirikiana na viongozi wenzangu pamoja na wazalendo wenzangu wa Mafia akina Mama Riziki Shahari kuhakikisha kwamba tunatangaza vita dhidi ya watu. Nyinyi mnakonda, wao wananenepa. Nimewasikiliza vizuri sana kwenye kwaya.
Tutapambana dhidi ya hawa ambao wao wananenepa hapa Mafia, lakini nyinyi wana Mafia mnafanya nini? Mnakondeana. Kwa hiyo mkiwa na shida yoyote tuambieni. Hatuna fedha za kuwapa, ila tumejitoa muhanga kuwapigania haki zenu. Na mimi nashukuru baadhi ya wanamafia waliposikia kwamba katibu mkuu wa ACT Wazalendo yuko ndani ya Mafia leo, wametuletea mambo mbalimbali, na leo tutayataja hadharani. Hatumuogopi hata mtu mmoja. Ukweli lazima useme. Niseme nisiseme? Mafia, sijasikia Mafia. Niseme nisiseme? Niwachane nsiwachane? Na leo nawachana live, tuko live leo. Maana yake na Rais Samia atakuwa anasikia hapa, au sio jamani? Niseme nisiseme? Yako mambo matano tutayafanya kuwa ndio ajenda zetu kuu kwa Mafia. Tukilala tukiamka, hayo ndiyo mambo tutayoyasimamia. Hayo mambo hayo hatutokuwa na mzaa nayo, tutakomaa nao hawa jamaa, tutawakaba kushoto, tutawakaba kulia, tutawakaba mbele, tutawakaba nyuma, dama kwa dama, juu ya mambo haya matano. Kazi ya upinzani ni sawa na kazi ya mbu. Mbu ni kiumbe mdogo sana, lakini mbu 10 au mbu 20 wanaweza kukukosesha usingizi. Kazi yetu wapinzani, tusiruhusu CCM ilale usingizi katika wizi wa mali za Watanzania. Kazi yetu tuing'ate CCM, tuipigie kelele isilale usingizi, ndiyo kazi yetu, na hapa Mafia tutaifanya vizuri sana bila woga. La kwanza tutalosimamia, Mafia hamna mtetezi juu ya ardhi yenu. Kuna watu wanajiita ndio wawakilishi wenu bungeni, kuna watu wanajiita madiwani. Kazi ya mbunge, kazi ya madiwani ilibidi kuwatetea kwenye ardhi yenu. Ndugu zangu, nimesema mara nyingi, ardhi ni uhai, ardhi ndio urithi wetu sisi wa Tanzania. Na kwa eneo dogo kama hapa Mafia, mtu akikupora ardhi yako, maana yake ni mfano wa mtu aliyekuua. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumepokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wanamafia kwamba serikali haiwasaidii mnapoporwa ardhi yenu na wawekezaji, na nimeelezwa migogoro mingi sana, na mimi kwa kweli ninafadhaika sana kuona kwamba sio Mafia peke yake, bali mkoa mzima wa Pwani migogoro ya ardhi hasa baina ya wawekezaji pamoja na wananchi wanyonge imetamalaki kila kona. Takwimu kutoka Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha kwamba mkoa wa Pwani ni watatu kwa wingi wa migogoro ya ardhi hapa Tanzania. Lakini Pwani hiyo inao mawaziri wengi sana wanaotoka katika mkoa wa Pwani, na hakuna lolote wanalowasaidia kuhakikisha kwamba wanyonge wa Pwani hawadhulumiwi ardhi zao. Ukienda Kibaha.